Tano nzuri yenye baraka kwangu na kwako, na hii ni sauti ya ndugu yako Nite Ahmed Shabani au Mwelesi wa Mkojani kutoka Kibarazani, na hili hapa ndo Jiwe Gizani. Bwana. Sasa bwana, leo tunahitaji kuzungumzia jambo moja la msingi sana kuhusu kujua thamani yako. Unafahamu eh? Unajua unaweza ukaishi sehemu na watu alafu ukajikuta kwamba ni mtu wa kujilaumu tu, labda unatenda hiki au utendewi hiki, labda kuna hiki kibaya hiki kizuri, lakini huenda kumbe ni wewe mwenyewe tu haujaijua thamani yako, iwe kwenye mahusiano, iwe kwenye maisha, iwe kazini, popote pale. Kama hautoijua thamani yako, basi usitarajie kwamba kuna mtu atakayekuja kujua thamani yako wewe na kukuthamini. Sawa. Basi twende kwenye story ya Bwana Kujua tukajue kimemkuta kipi, alafu na sisi tuendelee kujifunza kupitia yeye, si ndio eh? Siku moja bwana, baba wa Bwana Kujua alikuwa amepigiwa simu na majirani. Kapigiwa simu na majirani, wanasema kwamba bwana, embu njoo mzee mara moja, maana kuna tatizo kubwa sana limetokea hapa nyumbani kwa mwanao Bwana Kujua. Ushaona? Sasa baba mzazi wa Bwana Kujua ikabidi afunge safari na akuja mpaka anapoishi Bwana Kujua. Baada ya kufika pale anapoishi Bwana Kujua, akamkuta Bwana Kujua amekaa chini, watu washamwagia maji, ina maana kama mtu ambaye alikuwa amepoteza fahamu hivi. Ikabidi akae pembeni na watu ambao ni majirani wa Bwana Kujua na kuongea nao ili ajue kitu gani ambacho kimemkuta mtoto wake ambaye ni Bwana Kujua. Jirani mmoja akaanza kumwambia, bwana, mimi kusema kweli kwa kitu ambacho ninachokifahamu hapa kwa sasa hivi ni kwamba huyu bwana amegombana na mkewe, yani mkewe saizi hapa ameondoka, lakini kwa maneno ambayo tulikuwa tunayasikia wakati wanagombana, huyu bwana alikuwa analalamika kwamba yeye hajapenda kitendo cha kukosa pesa. Ushaona? Sasa labda tusubiri yeye mwenyewe akipata nafuu hapo kidogo unaweza kuongea naye. Lakini kabla ya baba kuongea na Bwana Kujua, akatokea tena rafiki mwingine wa Bwana Kujua ambaye anafanya naye kazi au alikuwa anafanya naye kazi, akamwambia baba, kingine mimi ninachokifahamu, jana Bwana Kujua amesimamishwa kazi, lakini kwa tetesi pia ambazo zinaendelea ni kwamba inawezekana akawa amefukuzwa kazi kabisa. Ushaelewa? Sasa baba kidogo akawa ameanza kupata majibu kwamba kipi kinachomsababisha mwanae hawe katika hali ile ambayo yupo nayo, si ndio eh? Basi bwana, baada ya Bwana Kujua kupata unafuu, ikabidi aanze kuongea na mzee wake. Mzee akawaomba majirani, basi naombeni tu nikae na mwanangu niongee naye, alafu kama kutakuwa na chochote basi nitawaita tujue tunafanyaje. Sawa? Watoto wakasema sawa. Mzee ambaye ni baba mzazi wa Bwana Kujua akawa amemchukua kijana wake na kwenda kukaa naye ndani kuzungumza naye. Ikabidi Bwana Kujua sasa aanze kufunguka baada ya kuulizwa. Mzee alianza kwa kumuuliza Bwana Kujua, ehe, tatizo ni nini na kikubwa hasa kilichokukuta ni kipi? Na kuna jirani yako mmoja hapa ameniambia kwamba ulikuwa kwenye kitendo cha kutaka kujinyonga, yani hebu nieleze sababu kubwa ni ipi? Bwana Kujua akasema kwamba kiukweli mzee bwana, mimi naweza nikasema kama sina bahati na sioni sababu za msingi za kuendelea kuishi kwenye hii dunia. Mzee akasema sawa, inawezekana upo sahihi sana, lakini naomba kwanza niambie tatizo ni nini. Inabidi Bwana Kujua aanze kumuelezea mzee wake, bwana, unajua bwana, juzi zilianza tetesi tu kazini kwamba mimi naweza nikafukuzwa kazi, lakini kiukweli hakuna sababu za msingi wala kosa lolote linalosababisha mimi nifukuzwe kazi, kwa sababu vyeti vyangu ni sahihi kabisa na kila kitu ni halali. Lakini hapo hapo tena haitoshi, inawezekana tu kazini wameamua tu kunifanyia figisu figisu na fitna ili mradi tu mimi nifukuzwe. Mzee akasema sawa, hilo kosa la kwanza. Ehe, kuna tatizo gani lingine? Bwana Kujua akasema baada ya kutoka kazini sasa kurudi nyumbani nikiwa na barua yangu mkononi ya kusimamishwa kazi, narudi nyumbani namuelezea mke wangu, naye akaanza kuwaka na kupiga kelele. Mwisho wa siku anakuja kunitamkia kwamba na yeye mwenyewe hawezi kuishi na mwanaume ambaye hana kazi. Da, yamemkuta kijana mwenzetu. Sasa bwana, baba akawa ametingisha kichwa kwa kusikitika, lakini mwisho wa siku akasema ni hayo tu au kuna mengine? Bwana Kujua ikabidi amuulize baba yake, kwani baba wewe unavyohisi hata hayo ni madogo sana kiasi kwamba useme kwamba ni hayo au kuna mengine? Baba akasema hapana, sio madogo, lakini kwa upande wangu ninavyoyaona wala sio sababu za msingi sana za kukusababisha wewe kutaka kujitoa roho. Umeona bwana? Bwana Kujua ikabidi amuulize baba yake sasa. Sasa baba, kama sio sababu za msingi za mimi kujitoa roho, wewe unaona kuna sababu gani za msingi za mimi kuendelea kuishi? Baba akasema sawa, inawezekana mimi nikawa na jibu la kukupa wewe, lakini kabla sijakupa jibu nimekuja na zawadi ama kazi ambayo nahitaji unisaidie. Mimi kwa hali yangu hii na mawazo niliyokuwa nayo, baba, unahisi nitakuwa na uwezo wa kufanya kitu chochote? Baba akasema hapana, wala usijitie unyonge na kujiona kwamba hauwezi kufanya chochote. Kitendo cha kujiona kwamba hauwezi kufanya chochote Ndio mwisho wa siku unakuja kujikuta unafanya kitu ambacho sio sahihi kwenye maisha yako. Sasa mimi nina kazi, naomba unisaidie mwanangu. Je, ni kazi gani hiyo baba amekuja nayo? Najua utakuwa na hamu kubwa sana ya kutaka kufahamu ni kazi gani baba anayotaka kumpa mwanae, ikiwa mwanae amemkuta kwenye matatizo makubwa ya kutaka kujitoa roho kisa mapenzi na kukosa kazi. Hebu ngoja tuone. Baba alisogeza mkoba wake kisha akatoa mawe matatu na kumkabidhi Bwana Kujua. Sasa swala la mawe tena na maswala ya Bwana Kujua kutaka kujitoa roho vinahusiana nini? Ngoja, huenda na sisi tuna maswali kama ambayo Bwana Kujua naye anajiuliza. Bwana Kujua naye ikabidi amuulize baba yake, sasa baba, mbona unanipa mawe na sielewi haya mawe yana maana gani? Baba akamwambia, nahisi kwamba kuna swali ulianza kuniuliza na mimi majibu yangu nahitaji kuyatoa kwa vitendo zaidi kuliko kukupa kwa maneno. Naomba upokee hayo mawe alafu nikuelekeze ni kitu gani ambacho unahitajika kukifanya. Bwana Kujua akasema sawa, akapokea mawe. Baada ya Bwana Kujua kupokea mawe, baba akaanza kumpa maelezo mwanaye ambaye ni Bwana Kujua sasa kwa kumwambia hayo mawe yapo mangapi? Bwana Kujua akajibu mawe yapo matatu. Baba akasema sawa. Sasa katika hayo mawe matatu nahitaji uende ukauze kwa watu watatu tofauti, na hao watu watatu kila mmoja anafanya kazi tofauti na mwingine, sijui unanielewa? Bwana Kujua akasema sawa, sio kazi ngumu sana, naomba endelea kunielekeza. Baba akamwambia sawa, naomba jiwe la kwanza nenda kauze kwa jamaa ambaye anauza magazeti, sijui unafahamu. Baada ya Bwana Kujua kusema anamfahamu, baba alichokisema ni kwamba naomba mwanangu zingatie masharti ambayo nitakuwa nakupa wakati unaenda kufanya hiyo biashara. Cha kwanza, naomba wakati unauza hilo jiwe usiongee neno lolote zaidi ya kusema nauza jiwe, na baada ya kupewa pesa hakuna chochote kitakachokusababisha uendelee kubaki kwenye hiyo sehemu zaidi ya kupokea pesa na kuondoka. Je, haya mawe mengine nifanyeje? Baba akamwambia sawa, jiwe la pili naomba uende ukauze sehemu ambayo wanauza kokoto, yani mawe kwa ajili ya ujenzi wa nyumba, na ukifika sehemu hiyo pia usiongee chochote zaidi ya kutoa jiwe, na ukishakabidhiwa pesa funga safari na kuondoka sehemu ya tatu. Na sehemu ya tatu uende kwenye mtaa wa tano kutoka hapo ambapo wanauza mawe ya kujengea nyumba, utaikuta sehemu moja wameandika Sonara. Ukifika hapo ingia kwenye hilo jengo na utamkuta mtu anayehusika na kutengeneza vito vya thamani. Baada ya hapo mkabidhi hilo jiwe, alafu atakupa pesa, na akikupa pesa hauruhusiwi kuongea wala kuuliza chochote zaidi ya kupokea pesa na kurudi nyumbani. Bwana Kujua akasema sawa mzee, acha nianze mapema safari yangu ili na mimi nirudi mapema nije unipe majibu ya maswali yangu. Bwana Kujua akawa ameianza safari moja kwa moja na kwenda kama alivyoelekezwa na baba yake. Alipofika sehemu ya kwanza kwa muuza magazeti, muuza magazeti akalipokea lile jiwe kisha akampa shilingi 100 Bwana Kujua. Yule muuza magazeti akawa amelichukua lile jiwe na kuliweka juu ya magazeti ili kuzuia upepo usipeperushe magazeti. Bwana Kujua akaianza safari na kwenda sehemu ya pili ambayo alikuwa ameelekezwa na baba yake, sehemu ambayo wanahusika na kuuza kokoto. Alipofika kwa wauza kokoto akamkuta bosi wa eneo lile na kumuonyesha jiwe. Yule bosi akawa amelitazama lile jiwe na kisha akampa shilingi 1000 Bwana Kujua. Bwana Kujua akatamani kuuliza swali sana, lakini kidogo akashtuka na kukumbuka baba yake alimwambia hauruhusiwi kuuliza chochote. Ila hata sisi tunajiuliza hapa, kwa nini sehemu ya kwanza apewe shilingi 100 alafu sehemu ya pili apewe shilingi 1000? Inashangaza eh? Acha tuendelee. Bwana Kujua akawa amefunga safari mpaka sehemu ya tatu ambayo imeandikwa Sonara. Alipofika pale Sonara akamkuta yule mhusika wa pale. Baada ya kumkuta Bwana Kujua akalitoa jiwe na kumkabidhi yule Sonara. Bwana, Sonara alipoliona lile jiwe kwanza alimkumbatia Bwana Kujua. Baada ya kumkumbatia Bwana Kujua akampongeza sana kwa kumwambia kwamba kazi nzuri sana kijana. Aise, tungepata vijana 10 kama wewe ambao wanajitambua na kutafuta vitu kama hivi, basi nina uhakika saizi tungekuwa na maendeleo sana. Yule Sonara sasa akawa ametoa milioni 1 na kumpa Bwana Kujua. Bwana Kujua akawa ameshtuka kidogo. Mbona hapa kuna jambo kama halipo sawa hivi? Mbona kama najaribiwa hivi? Natamani kuuliza kitu lakini ninachokumbuka kauli ya baba alisema siruhusiwi kuuliza kitu chochote, na hayo ndiyo masharti ambayo alinipa. Basi alichokifanya Bwana Kujua baada ya kukumbuka hayo bwana ni moja kwa moja kuianza safari na kukimbilia nyumbani kuonana na baba yake. Unajua mawazo yake alikuwa yapi? Isije ikawa yule Sonara amejisahau, ndio maana na yeye akakimbia haraka haraka kurudi mpaka nyumbani. Baada ya dakika kadhaa Bwana Kujua huyu hapa amefika nyumbani. Baada ya Bwana Kujua kufika, bwana baba akaanza kuuliza, haya vipi mwanangu, vipi za safari? Bwana Kujua akasema, baba, za safari naweza nikasema ni nzuri, lakini zinashangaza Sana. Baba akamuuliza, haya, nipe sababu za msingi zinazokufanya useme safari inashangaza sana. So bwana kujua tu, hata mimi mwenyewe hii safari imenishangaza sana. Bwana kujua akamweleza baba, bwana, nimeenda sehemu zote tatu, lakini cha kushangaza mawe yanafanana kwa uzito na kila kitu, lakini kwenye uuzaji bwana, mbona nimepewa pesa tofauti? Nimeuza jiwe sehemu ya kwanza kwa muuza magazeti nikapewa shilingi 100, nikauza jiwe sehemu ya pili kwa wauza kokoto nikapewa shilingi 1000. Sasa cha kushangaza baba, nilipofika sehemu ya tatu kwa sonara nikapewa milioni 1. Hii baba imekaaje hii? Baba ikabidi aanze kumpa majibu. Sasa majibu sahihi ya mauzo ya hayo mawe ndiyo majibu sahihi ya maswali yako ambayo uliniuliza mwanzo. Unajua kwa nini umeuza kwenye bei tofauti ingawa ni mawe yanayofanana uzito na maumbo? Mtu wa kwanza uliyemuuzia jiwe ambaye ni muuza magazeti ajui thamani ya lile jiwe zaidi ya kujua kwamba ni jiwe ambalo linaweza kutumika kama kuzuia upepo usipeperushe magazeti yake. Mtu wa pili ambaye amemuuzia jiwe ambaye yeye ni muuza kokoto alijaribu tu kufananisha na kokoto zake, lakini mwisho wa siku akapata jibu kwamba ili hapa kidogo kama linang'aa hivi, hivyo anaweza akachanganya kwenye mauzo yake na mteja akatoa hela nyingi kwa sababu nalo ni jiwe tu. Lakini mtu wa tatu uliyemuuzia jiwe, yeye sasa ndo anayejua thamani ya hilo jiwe kwamba ni almasi. Bwana, almasi tena. Sasa ndio maana huyo mtu akatoa pesa nyingi kwa sababu ana uhakika na yeye kitu alichokipata ni kitu cha thamani kubwa sana na atakuja kuingiza pesa nyingi zaidi ya hiyo ambayo amekupa wewe. Sasa bwana kujua ikabidi ashangae na kumwambia baba, sasa baba, kama ulikuwa unafahamu yote haya, kwa nini umeniruhusu niende kuuza sehemu hizo zote za mwanzo alafu nashindwa kupata pesa nyingi? Kumbe pesa nyingi ilikuwa kwa mtu wa mwisho. Baba akamwambia, sasa unaanza kuelewa eh? Unajua kitu chochote kile kinachohusiana na masuala ya elimu lazima kwanza ukigaramie. Kwa hiyo mimi nimekubali kupoteza jiwe, lakini nina uhakika mwisho wa yote umekuja kupata elimu. Hiyo ndo sababu ya kukwambia kwamba unapojiona wewe hauna thamani ni kwa sababu upo sehemu ambapo upo na watu ambao hawajui thamani yako. Sasa ukitaka kujikatili wewe kwa kujitoa roho kisa watu hawajui thamani yako, huo ni ujinga. Toka hiyo sehemu uliyokuwepo na kwenda sehemu nyingine ambayo utakutana na watu ambao wanaijua thamani yako. Ndio sababu mawe mawili umeuza kwenye sehemu mbili ambazo hazijui thamani ya hayo mawe, lakini baada ya kufika kwenye sehemu ya tatu kwa mtu ambaye anajua thamani ya hilo jiwe akanunua kwa pesa nyingi. Hivyo hata wewe kama umefukuzwa kazi au umeachwa na mpenzi, basi hao wote hawajui thamani yako. Toka hiyo sehemu na kwenda kuanza maisha sehemu nyingine, na utakutana na watu wanaojua thamani yako na utathaminika na kuheshimika sana. Umenielewa eh? Bwana kujua kama ameelewa na kupata elimu tosha kabisa ambayo sio yeye tu, na imani hata sisi tumepata kitu cha kujifunza hapa. See you next time insha Allah. Bye bye.